Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu na mada yetu hii, tukijaribu kumtumia mwalimu wetu kupata elimu ambayo itatusaidia. Mwalimu, katika swali la tatu ambalo Yesu alikuwa anajibu kitabu cha Mathayo 24, aliongelea habari ya dhiki kuu na akasema siku zile zisingefupishwa, si ndio?
Asingeokoka mtu yote.
Asingeokoka mtu. Alikuwa na maana gani?
Kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba dhiki kuu lile ni juma la 70 katika majuma 70 ya Danieli. Na ili juma la 70 ni juma ambalo linawahusu Wayahudi, halilihusu kanisa. Danieli wakati anaona majuma 70 ya Danieli hakuliona kanisa, na ndiyo maana hata ukiangalia kwenye majuma 70 ya Danieli kipindi cha neema hakitajwi. Yeye aliona juma la 69 afu akarukia juma la 70.
Aliona la saba, la 62, 62 na 70.
7 ya kwanza, 62 na 70 ambalo la mwisho kanisa hakuliona. Na ndiyo maana narudi tena kwenye hermeneutics, kanuni za kutafsiri maandiko. Muktadha ni muhimu sana. Wakati anaonyeshwa, aliambiwa Danieli kwamba anaonyeshwa mambo yatakayowapata watu wake na watu wa taifa lake na mji wake. Haihusiani na sisi Wangoni huko.
Oh, watu wake.
Hiyo ni muhimu sana. Watu wake, anaonyeshwa mambo yatakayohusiana na watu wake,
Watu wake,
na taifa lake na mji wake mtakatifu Jerusalem.
taifa lake na mji wake mtakatifu. Mji wake.
Kwa hiyo haihusiani na watu wa Ngoni huku sijui Wazalamu wa haya kwenye majuma 70 ya Danieli, particularly kwenye eneo hilo haihusu. Sizungumzi habari ya ujio wa Yesu kwa ulimwengu mzima.
Kwa hiyo ndo maana akaonyeshwa juma la kwanza ambako kuna majuma, okay, alionyeshwa majuma saba ya kwanza ambayo ni miaka 49 ya matengenezo ya hekalu ya mji, hekalu pamoja na mji.
La kwanza ambako kuna majuma 7 ya kwanza, yes, miaka 49 ya hekalu, ya mji, ya kujenga mji, yes,
Maana tunaongea kipindi cha Nehemia na kina Ezra.
Na kina Ezra.
Alright.
Then unakuja majuma mengine 62, yes, ambao anatengeneza mji na andaki zake, kwa maana ya infrastructures,
62 mji na ndaki zake hapo sasa. Okay, ina maana hekalu hili wakina Ezra walijenga miaka 49.
yes,
Baada ya hekalu wakaja kina Nehemia,
wakaja kujenga infrastructures za mji na Ezra kwa ajili ya kuzungusha ukuta uliokuwa umebomolewa.
mji wa Yerusalemu ulioko na Ezra uliokuwa umebomolewa. Kwa na wenyewe ulichukua majuma 62,
Hiyo ni miaka mingi, kwa sababu hapo unazungumzia miaka 434, 434.
490, 434, 434.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukijumlisha miaka hii ya 49 na 434 kutokea mwaka wa 445 wakati mfalme Artashasta alipotoa amri ya wao kuondoka kurudi kwenye nchi yao, ndo unapata mwaka ambao juma la 62 linaisha, ambao la 69, ambao ndo utapata mwaka ambao Yesu alisulubiwa, ambao Masihi alikatiliwa mbali.
Ndio.
Umeelewa pointi yangu?
Aha.
Yaani ukitaka kupata mwaka ambao Yesu alikufa, wewe piga mahesabu tu majuma 7 ambayo miaka 49, majuma 62, miaka 434, si ndio?
Ndio. Ndio.
Pale yanapokuja kuishia kwa maana ya juma la mwisho la 69, yanapoishia ile majuma 62, wanasema Masihi atakatiliwa mbali.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha ukijumlisha hiyo miaka unapata mwaka ambao Yesu alikufa,
Okay.
kutokea mwaka ambao amri ilitolewa, kwa sababu haya majuma yalikuwa yanahesabiwa kutoka mwaka ambao amri ilitolewa ya kwenda kujenga upya Yerusalemu.
Tunahesabu kwa kushuka, tunahesabu kwa kupanda.
Unashuka kwa sababu miaka ya zamani ilikuwa inatoka juu inashuka chini. Kwa hiyo inamaanisha unaanza mwaka 445 wakati mfalme Artashasta alipotoa amri.
Mwaka 445 hatuhamuli kwa tunatoa 49, tunatoa 34.
Yes. Yes.
Tunapata mwaka wa Yesu aliyosulubiwa.
Unapata mwaka wa Yesu aliyosulubiwa. Imekaa vizuri.
Sawa.
Na baada ya hapo kanisa lionekana. Inamaanisha hakuliona. Anaona juma la 70. Kwa hilo juma la 70 sasa ambao anakuja kuliona ndo hicho kipindi anasema kutakuwa na majira ya taabu. Ndio hii ambayo Yesu anaeleza sasa.
Swali la jibu la tatu.
Jibu la tatu, kwa maana kutakuwa na dhiki ambayo haijakuwepo namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa na wala haitakuwepo kamwe. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hii taabu inaitwa taabu ya Yakobo.
Kwa hiyo hapo sasa naye anaungana na Danieli katika juma la 70, kipengele cha kwamba litakuwepo juma moja la tabu ya Yakobo.
Ndiyo. 70. Yes. Ya Yakobo.
Na ndio maana anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, asomaye na afahamu.
Asomaye.
Na afahamu. Haya mambo ni kusoma tu. Uhitaji maombi hapa kwenye kujua hii, uhitaji maombi ni kusoma, asomaye na afahamu. Mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli.
Labda mwalimu hapo tusaidie, chukizo la uharibifu ni nini?
Ufunuo sura 13.
Ndio.
Mnyama atatengeneza sanamu.
Ndio.
Ataambia watu watengeneze sanamu.
Ndio.
Ataitia pumzi.
Ukisema mnyama una maana gani?
Mpinga Kristo.
Mpinga Kristo.
Ataitia pumzi.
Ndio.
Sanamu itaongea ya mpinga Kristo, mtawala wa dunia.
Sawa. Ndio. Hii sanamu itakuwa ni ya kwake yeye, ya sura yake.
Ataichu ni ya kwake, ni ya kwake, sura yake.
Okay.
Ila itatengenezwa, yani nabii wa uongo ambaye ni mnyama wa pili, atawaambia watu, wananchi, wamtengenezee sanamu.
Ndio. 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 Ndio.
Si mtawala wao bana, ni kama masanamu yanayotengenezwa hapa mjini ya watawala yale.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa yeye atatengenezewa akiwa hai, sio baada ya kufa. Alafu hiyo sanamu itatiwa pumzi na huyu mpinga Kristo
Ambao jaribio hiyo alifanya Kaisari Domitiani likashindikana.
Domitiani, likashindikana, haikuongea, ila ilikuwepo na akataka watu waiabudu.
Nafikiri sanamu yake yeye haikuongea. Ndio.
Kwa ikatiwa pumzi, inaongea. Baada ya kuongea hiyo sanamu sasa, huyu nabii wa uongo atasema, jamani, huyu ndo mtu wa kweli, ndo Mungu mwenyewe, tumwabudu yeye. Wako watakao kubali na wako watakao kataa. Na watakao kataa wa kwanza ni nani? Ni Wayahudi. Na pia hilo chukizo la uharibifu, hiyo sanamu sasa ndio chukizo la uharibifu, atakwenda kuliweka wapi? Hekaluni.
Hekalu hilo liko wapi?
Saizi halipo. Na ndio maana narudia tena, 666 saizi haipo.
Kwa hiyo sasa hivi hekalu la Wayahudi kama kwa mujibu wa maandiko mwaka 70 lilibomolewa na mpaka sasa alipo.
Yes. Lilibomolewa. Ehe. Halipo.
Na kama lilibomolewa, je, litajengwa upya?
Litajengwa.
Wapi?
Litajengwa pale pale.
Kuna nini leo pale?
Saizi kuna ule msikiti wa Al-Aqsa, msikiti wa Al-Aqsa, Al-Aqsa Mosque wa Waislamu, lakini pia kuna kitu kinaitwa the Dome of the Rock, ile ambayo imewekwa ina dhahabu juu yake, ile kiduara ambacho kina dhahabu juu yake pale juu.
Sasa huo msikiti watauondoaje na hiyo Dome of the Rock wataondoaje?
Wataubomoa.
Wayahudi watabomoa msikiti
Saizi hawezi kubomoa kwa sababu ule msikiti uko chini ya Waislamu na uko chini, mara ya mwisho ulikuwa uko chini ya Jordan. Yaani nchi ya Jordan, fikiria nchi ya Jordan inamiliki msikiti hapa. Yaani ndio ukingo wa magharibi wa Jerusalem.
ambao ndio ukingo wa magharibi wa Yerusalemu.
Kwa wanamiliki pale. Kwa ule msikiti, kwa sababu hekalu la Wayahudi limebomolewa miaka mingi sana, toka mwaka 70, sasa fikia 70, imekwenda mwaka 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. Si umeelewa? Kwa
Huu msikiti una maana gani? Kwa nini uko pale?
kuna mtu mmoja anaitwa Caliph Omar.
Caliph Omar.
Caliph Omar. Wakati dola ya Rumi imeanguka, dola ya Rumi, si ndio libomoa hekalu?
Ndio.
Dola ya Rumi ilipoanguka, kwanza kabla ya kuanguka mwaka 135, sawa?
Ndio.
Kabla ya kuanguka dola ya Rumi mwaka 135, kuna kaisari mmoja anaitwa Hadrian
Adriani.
alipambana na mtu mmoja anaitwa Simon Bar Kokhba.
Simon Barako.
Simon Bar Kokhba alikuwa mwanajeshi.
Tuendelee.
Huyo Simon Bar Kokhba aliamua kuorganize Wayahudi kwenda kujenga tena hekalu Jerusalem ambalo lilibomolewa.
Ndio. Ndio.
Kaisari Hadrian akapata habari, akapeleka jeshi kwenda kupigana na wale jamaa ili wasijenge lile hekalu kwa sababu ndio identity ya Wayahudi. Simon Bar Kokhba akawapiga Warumi. Ikabidi aagize jeshi kutoka Roma, Italy, likaja likawafyeka Wayahudi wote akiwemo Simon Bar Kokhba mwenyewe, na akatangaza kuanzia sasa Jerusalem sitaki kumuona mtu aliyetahiriwa. Kwa hiyo maana yake Myahudi hatakiwi kuonekana Jerusalem. Kwa hiyo wakawa wanakaa kwenye zile njia, ukionekana mtu umetahiriwa kisu. So that was the end of Jews in Jerusalem. Huu ulikuwa mwisho wa Wayahudi pale Jerusalem mwaka 165. Na kipindi hicho ndicho ambacho waliamua, walifanyaje?
Waliamua.
Waliamua kubadilisha jina la mji wa Jerusalem na wakabadilisha jina la nchi ya Israeli. Jina la Jerusalem wakaliita Aelia Capitolina.
Mji wa Yerusalemu ulibadilishwa jina ukaitwa Alia Capitolina. Na wakati nchi ya Israeli ikabadilishwa jina ikaitwa Palestina. Sawa sawa.
Ndio.
Hivi karibuni kuna watu waliniomba nielezee vile vita vilivyoisha karibuni vya Waisraeli na Wapalestina. Kwa hiyo nikawa naelezea background ya huku nyuma, nini kilichosababisha hivyo vita viwe vinajirudia rudia mara kwa mara.
Mara kwa
Kwa hiyo nilijaribu kuielezea
Kwa hiyo sasa huyu Adriani ili awafute Wayahudi wasiye kujaribu kujenga tena hekalu lao. Kwa hiyo ndio na mji wakauita Alia Capitolina na nchi ikaitwa Palestina.
Alia Capitolina Palestina.
All right.
Kwa hiyo sasa kutokea hapo Wayahudi wakaondoka na dola ya Rumi baadaye ikafanyaje? Ikaanguka. Ikumbuke kwamba Muhammad amezaliwa mwaka 570
Ndio.
na akapata utume mwaka 610 akiwa na miaka 40.
Ndio.
Mara baada ya kupata nguvu, dini yake ikawa inaenea. Waislamu walivyokuwa neema la kwanza walikuwa wanaenea, wakifika mahali wanateka, wanaweka utawala wao na dini yao inakuwepo.
Kwa hiyo na Mtume Muhammad naye alikuja kama mtawala na nabii.
Mtawala. Yes, na nabii. Kwa kufikia mwaka 640, 610 amepata utume, 640 miaka 30 baadaye, Kalifu Omar akaenda Jerusalem. Kwa alipofika Jerusalem, anatokea nani Saudi Arabia, kwa maana ya Maka, Madina.
Calif Omar alikuwa anatokea wapi? Madina. All right.
Kwa alipotoka, alipofika pale akaenda Jerusalem baada ya kuuteka ule mji, wakaenda eneo ambalo wanaamini ndio lile ambapo kulikuwa na hekalu la Sulemani ambao wakati haupo, mlima Moria.
Kwenye mlima Moria.
Waislamu wanaamini pale ndipo ambapo Ibrahim alimtoa sadaka Ishmael, sio Isaka.
Ishmael, sio Isaka.
Lakini kama haitoshi, Muhammad anasema pale ndipo alipopokea zile swala tano kutoka mbinguni. Kuna kitu kinaitwa miraji kwa Waislamu, wanaamini miraji ilifanyikia pale. Kwa hiyo inamaanisha katika hiyo miraji iliyofanyikia pale, yeye akatoka akaenda kujenga kimsikiti kidogo pale kama eneo muhimu la ibada. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho ule msikiti umekuwa ukipanuka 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 mpaka sasa hivi ule msikiti umeshakuwa mkubwa, na wao wanahesabu ni msikiti wa tatu kwa umaarufu duniani huo msikiti. So to make the story short, inamaanisha kwamba lile eneo ndilo ambalo
Wayahudi sasa watabomoa huo msikiti na kuondoa Dome of the Rock, ambako sasa pale kwenye Dome of the Rock kuna nini?
watabomoa ili wajenge hekalu. Yes. Kuna Dome of the Rock na kuna msikiti wa Al-Aqsa.
Al-Aqsa, yes.
Yes, wataondoa vyote.
Okay. Sasa kwenye Dome of the Rock mle ndani
Pale ni sehemu maalum tu ya hija.
ya hija.
Ndio Muhammad alitoka pale kapaa mbinguni.
Patakatifu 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 pako wapi?
Ile miraji. Pako pale kwenye Dome of the Rock. Kwenye dome.
Kwenye dome ndio kwenye madhabahu ile ambayo madhabahu ya Ibrahimu
Yes. Ndio kwenye madhabahu. Na ndio maana huko alikojenga msikiti wa Al-Aqsa huko pembeni kidogo, ndio Muhammad anasema si alikwenda na farasi wa moto pale kutokea Madina na kwenda pale na farasi wa moto, akamfunga ile farasi pale pembeni. Sasa pembeni ndio wamejenga dome, ndio wamejenga nani msikiti wa Al-Aqsa ambao walifunga farasi. Alafu akaja pale kwenye ile patakatifu patakatifu ndo akapaa akaenda wapi?
ambayo inaitwa kaba ya mwamba.
Yes, ndo akatoka akapaa akaenda mbinguni. Kwa Wayahudi watakuja kubomoa pale.
Kwa pamoja na hayo, hiyo ni okay. Sasa mwalimu, swali langu, huo msikiti unabomolewa kipindi hiki au wakati wa dhiki kuu?
Hilo ni swali kubwa.
Ndio.
Ni swali kubwa kwa sababu mpinga Kristo yeye kama nilivyosema atakuwa miaka 7 tu.
Ndio.
Na ndani ya miaka 7 hiyo chukizo la uharibifu litatokea.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo inamaanisha wakati mpinga Kristo anaanza utawala wake, hekalu lazima liwepo.
Kwa sababu manaka atakuwa ni yeye na nabii wa uongo ambaye anatoka Israeli, na tayari hapo dini ni moja.
Na nabii wa uongo anatoka Israeli. Dini ni moja.
Kwa yule mgogoro wa kwamba mimi ni Muislamu, mimi ni Myahudi, mimi ni Kristo utakuwa upo.
Hautakuwepo.
Kwa hiyo itakuwa rahisi kujenga.
Hautakuwepo. Rahisi kujenga.
Alright.
Na kutakuwa na amani. Ila sasa baada ya hiyo miaka kupita, sanamu yake ndo ataingiza mule, ndo chukizo la uharibifu sasa. Yesu anawaambia mtakapoona hiyo, kama wewe uko shambani mjini usirudi. Na anasema ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Sasa hiyo mimba inayozungumzwa sio mimba ya kiroho kama watu wanavyosema. Ni mimba ya kawaida kwa sababu ni dhiki Kuu.
Mwalimu, kumekuwepo na maelezo mengi sana kuhusu dhiki kuu itakavyokuwa.
Yeah.
Na tuliona kitabu cha Mathayo 24, Yesu anasema ole wao wenye mimba, na pia siku hizo zisingefupishwa, lakini kwa ajili ya wateule. Sasa nataka kujua kwamba je, ni kweli kwamba kipindi cha dhiki kuu, yani miaka 7 ile, watu hawatakufa, mauti itakuwa imekamatwa kweli kwa mujibu wa maandiko? Lakini swali la pili, je, hao wateule wanaotajwa hapo wametoka wapi?
Nianze kujibu swali la hao kwamba kifo kitakamatwa, kwamba hakutakuwa na kifo wakati huo. Wakati ambao umetajwa specifically kwamba kifo kitakuwa kimekamatwa ni kipindi cha miezi 5, nayo inapatikana kwenye Ufunuo sura ya 9. Ufunuo sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, kuna pigo linaitwa pigo la nzige. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Ni Ufunuo 9 ngapi?
Kuanzia mstari wa kwanza.
Okay.
Anasema akafungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, na jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasizulu majani wala nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Sikiliza, wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wawatese kwa miezi 5. Huo nimemalizia na mstari wa 7. Wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wawatese kwa miezi 5. Kwa kumbe kifo kitakamatwa wakati wa pigo la nzige.
Ambao ni miezi 5 tu.
Miezi 5 hakutakuwa na kifo. Na hili pigo ni moja kati ya mapigo ya wakati wa dhiki kuu, ambapo kuna nzige watatoka kuzimu. Hao nzige watakuwa na meno kama ya simba, wana mabamba mwilini, wana nywele kama za wanawake, lakini wakati huo watakuwa na mkia kama wa nge. Kwa watakuja kuwatesa watu ambao hawana chapa ya Mungu. Kwa wale wenye chapa 666 wale wanaitwa hawana chapa ya Mungu, na kuna watu watakuwa na chapa ya Mungu, wale ambao wamemwamini Kristo. Kwa wao watakuja kuwapiga.
Sasa hawa okay, hapo hapo. I agree.
Yes.
Kwamba unataja watu ambao hapo kuna watu wawili waliokubali chapa ya mnyama kwenye paji la uso au kwenye mkono.
Wawili ya mnyama na wengine ni chapa ya Mungu.
Wenye chapa ya Mungu hawa
Yes.
wametoka wapi?
Kipindi cha dhiki kuu, kwanza nimekuambia kanisa litakuwa limenyakuliwa, kwa sababu ndio linalozuia utendaji kazi wa mpinga Kristo.
Ndio.
Lakini kwa maana ya watu waliomwamini Kristo sasa kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao,
Unaposema kanisa una maana gani? Na wanaishi maisha ya namna gani?
wanaishi maisha yanayompendeza Mungu. Yaani kwa maana ya kwamba wameamini na wanaendelea katika imani. Kama Paulo anasema imani nimeilinda. Kwa maana yake sio tu uliamini basi biashara ikaisha. Umekuwa na consistency kwenye imani. Umeishi maisha ambayo bado yanampendeza Mungu. Kwa hiyo hawa watu wataenda mbinguni. Lakini kuna kundi la watu ambao wa kwanza wao ni Wayahudi.
Ndio.
Wayahudi mpaka leo hawajamwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
I agree.
Kwa hiyo Wayahudi watabaki. Hao Wayahudi kipindi hiki kinaitwa taabu ya Yakobo. Kipindi hiki ndicho kipindi ambacho kinaitwa taabu ya Israeli. Wao watapigwa muhuri wa Mungu, na imeandikwa kwenye Ufunuo kwamba kwamba wataambiwa wasiangamize mpaka watakapotimia idadi ya watu waliopigwa muhuri wa nani? Wa Mungu. Kwa wale waliomkataa mpinga Kristo 144,000.
Ndio hao 144? All right.
Kwa wale wamepigwa muhuri wa Mungu. Kwa wale watakuwa wanasapotiwa na mapigo ambayo Mungu atayaleta kuwapiga nani?
Wa mataifa wote.
Wa mataifa mengine ambao wanachapa 666 wakiwemo wa nzige. Yaani just to imagine kwa picha rahisi.
Ndio.
Kuna nzige wamekuja, ana mabamba, ana mkia kama wange, Una sumu kama ya nge lakini hauui.
Meno kama ya simba.
Meno kama ya simba. Kazi yake ni kukugonga tu asubuhi mpaka jioni kwa miezi mingapi?
Mitano.
Mitano. Haufi, ila unaumia.
Ila cha moto.
Kila mtu ana mtu wake. Hii itawapatia relief hawa watu wa Mungu ambao wanateswa na mpinga Kristo, kwa maana ya kwamba wale nao wanapata frustration. Kwa hiyo haina maana ya kwamba watu watakaobaki wakati wa dhiki kuu, wale waliomkataa Kristo, kwamba watakuwa na raha tu. Hapana. Mungu naye kuna mapigo yake analeta, yakiwemo haya. Wanawapiga watu ambao wanachapa Mungu. Sasa kipindi hiki ndo kifo kitafanyaje? Kitazuiliwa. Lakini vipindi vingine vyote vifo vipo kama kawaida, na ndio maana hata kule kwenye vita vya Armageddon unaona kwamba damu itakuwa imejaa mpaka farasi anashindwa kuvuka mto, si ndio?
Mwalimu, hapa kwa majibu wa maandiko, maana yake kifo kitazuiwa miezi 5 tu.
Yes.
Na umeongelea kitu hapa nimekisikia, vita ya Armageddon.
Yeah.
Ni nini?
Armageddon ni vita vitakavyopiganwa Israeli, na hilo ni jina tu kama mnavyoita vita vya Kagera, kwa maana ya kwamba ni eneo ambalo vita vya Tanzania na Uganda vimepiganwa, au vita vya Iraq kwa maana ya kwamba George Bush anapigana na Saddam Hussein, wanapigania Iraq. Kwa hiyo vita ni vita kati ya mpinga Kristo na Wayahudi, basically na Wayahudi.
Okay, vinatokana na nini?
Baada ya ile chukizo la uharibifu, baada ya chukizo la uharibifu, si nimekuambia hekalu linajengwa, mpinga Kristo anachukua sanamu anaingiza hekaluni, anawaambia Wayahudi wafanyaje? Wamwabudu yeye. Wayahudi wanakataa. Agano linafanyaje? Linavunjwa.
Linavunjika.
Vita vinaanza.
Ya Armageddon.
Sasa hivyo vita vinapiganiwa kwenye sehemu inaitwa Armageddon.
Armageddon ambayo Israeli mpaka leo ipo hiyo vita.
Yes, sehemu ipo, na kila mara tukienda lazima tutembelee pale mahali, sababu hapana nyumba, ni uwanda tu. Unaweza tukapigwa na upepo. Watu
Wanasema kuna last battle.
last battle. Wao watu wanaogopa kujenga kwa sababu wanaogopa hiyo vita isije ikaje ikakuta nyumba yako hapo na ikakuta kihoteli chako hapo, vita ikapiganwa hapo. Kwa hiyo vita ya mwisho itakwenda itapiganiwa pale. Kwa hiyo ndio maana imeitwa ya Armageddon.
Kwa watazamaji, ukienda Israeli, ili eneo hili limeachwa wazi na Wayahudi wanakuambia hapa ndipo itakapopiganiwa vita ya mwisho ya tatu ya dunia, last battle.
Yeah. Ni vita ya tatu ya dunia. Yeah. Last battle, vita vikuu vya tatu ya dunia vitapiganwa hapo.
Yes. Okay. Sasa kwa hiyo vita Armageddon ni vita inayotokana na Wayahudi kumwasi mpinga Kristo kwa kukataa kuabudu ile sanamu.
Kwa yeah. Mpinga Kristo, yes. Sanamu.
Kwa atafanya vita nao na atawapiga to the maximum.
Nao na atawapiga to the maximum. Na ndio kipindi hiki Yesu anasema mkiliona hilo chukizo la uharibifu limesimama, kama uko shambani usirudi mjini. Sawa? Na ole wao wenye mimba, ndio kipindi hiki. Mimba hii ya kawaida sasa, sio mimba ya sio miaka 7 nini, hamna vitu kama hivyo. Mimba ya kawaida, kwa sababu hiyo ni vita. Na unafahamu kwenye vita wanaoathirika ni wanawake na watoto.
Unapasuliwa, kutolewa mtoto.
Unapasuliwa. Vita, yani kutoka Wayahudi watapigwa to the maximum, haijawahi kutokea ile ya Hitler cha mtoto. Hii inayokwenda kutokea sasa hivi cha mtoto. Inamaanisha kwamba nakumbuka mbingu zimemwambia njoo. Umesikiza ile sura ya 6.
Ndio
Hapo wanasema ukapate kushinda. Umeona?
maana yake Wayahudi hapa watapigwa.
Watapigwa. Watatokea mataifa wengine kwenda kuwasaidia, haitasaidia na wenyewe wataunganisha umomo. Watapigwa.
Huwa kuna kitu inaitwa Gogu na Magogu.
Ile ni vita miaka, yani baada ya kumaliza hii vita ya Armageddon, sababu hii atakuja kuimaliza Yesu.
Ndio hii vita anamaliza, Yesu anarudi.
Kwenye sura ya 19 hiyo.
Kwa hiyo ina maana hapa baada ya vita Armageddon ndio ule mwaliko mkuu anashuka pamoja na wale walionyakuliwa.
Yesu anarudi. Yes. Ndio atawakamata wale jamaa wanaopiga na vita sasa.
Okay.
Hao nabii wa uongo na mpinga Kristo. Atawatupa motoni.
Okay, sasa hawa
Sasa baada ya hawa kwenda motoni, baada ya kwenda motoni, si ndio tukao utawala wa Kristo wa miaka 1000 wakati shetani yuko kuzimu. Shetani baada ya miaka 1000 kuisha, si atafunguliwa miaka 1000. Atakuja kuwashawishi watu tena wapigane na Yesu. Sasa hivyo vita vya mwisho ndio vinaitwa Gogu na Magogu. Hiyo vita Yesu hatapigana. Moto utashuka kutoka mbinguni, utakuja utawalamba wale wote, biashara itakuwa imeisha.
kwa vita ya Gogu na Magogu haipigani.
Haipigani.
Moto utashuka utawaramba.
Kutoka mbinguni utakwenda utawalamba.
Okay, kipindi cha dhiki kuu tumeona kwamba kifo kitakuwepo isipokuwa ndani ya miezi 5 tu kwa sababu ya maumivu na pigo na nini, lakini baada ya hapo watu watakuwa nakufa.
Yeah. Yes. Yeah. Watakuwa nakufa kama kawaida.
Okay, fine. Sasa umetaja Yesu anasema kwa ajili ya wateule, hawa wateule Kumbuka kanisa limenyakuliwa.
Limeondoka.
Wateule wa Bwana wameondoka.
Yeah.
Hawa wateule wanaotajwa ni wateule gani?
Kwanza, jambo la kwanza, kuna Wayahudi 144,000 ambao ni wateule wametajwa hapa.
Ambao ni wateule Wayahudi.
Wayahudi 144,000 ambao wamepigwa chapa, sio ya mnyama, muhuri wa Mungu.
Muhuri wa Mungu.
Nao watu Mungu atawatunza. Shetani hatawapata. Lakini pia kuna watu kutoka mataifa mengine. Sasa hii hata mimi kabla sijaanza kuwa mwanafunzi wa eschatology, kuwa mwanafunzi wa elimu ya siku za mwisho, nilikuwa nashindwa kuamini sana kama kweli watu wa mataifa, yani kwa maana watu wasio kwa Wayahudi wanaweza wakaokolewa katika kipindi hiki. Lakini ukisoma vizuri utakuja kuona kwamba kuna watu wa kila kabila, kila taifa, kila lugha, kila jamaa wasiomsujudia mnyama kwenye dhiki kuu. Kwa kumbe kuna wangoni wenzangu ambao wamemkataa Yesu leo, na wandengeleko na wahaya na Wazaramu, na wenyewe kama watakomaa wasipokee nini? Chapa ya namba 666, na wenyewe wataungana na Wayahudi. Mwishoni mwa dhiki kuu Yesu atakapokuja. Sasa kipindi hicho ndo anasema kitafupizwa kwa ajili ya nani? Ya wateule.
Kwa hiyo hawa ambao watamkataa mpinga Kristo, wengine watauawa.
Yes.
Na wengine watabaki.
Watabaki.
Lakini all in all, wote hawa ni wateule wa Bwana.
Wote ni wateule bila kujali umekufa au uko hai.
Okay, sasa uteule wao unatokana na kumkataa mpinga Kristo ama kuna injili itahubiriwa kipindi hicho?
Kuna mahubiri mengi sana ya huku kwetu ambao anasema wakati wa dhiki kuu injili itakuwa imefanyaje?
Imefungwa.
Imefungwa. Hiyo kitu kwanza ninaomba sio niseme sio kweli.
Ndio.
Injili haiwezi kufungwa. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akamwamini Kristo pasipo nini?
Neno.
Pasipo injili. Jambo la kwanza, kuna Wayahudi 144,000.
Sawa.
Watafanya kazi ya kuhubiri, kuwaambia watu wasimwamini nani? Mpinga Kristo.
Mpinga Kristo.
Hiyo namba moja. Namba mbili, kuna watu wanaitwa mizeituni miwili.
Mizeituni miwili.
Watahubiri dunia nzima na mpinga Kristo atawapiga risasi, hawatakufa. Na watakuwa na uwezo.
Tuwasaidie labda hawa watu wetu kwa habari ya mizeituni miwili.
Tuwasomee andiko.
Nafikiri mizeituni miwili ni Ufunuo 11.
Ufunuo 11.
Atakayeposoma mtu pale ataelewa.
Aende mwenyewe akasome.
Ufunuo 11, nikapewa mwanzi kama fimbo, Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujudio humo.
Kama fimbo. Sasa hilo ndio hekalu ambalo litajengwa wakati wa dhiki kuu.
Okay.
Ndio hilo la mpinga Kristo hilo.
Na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje wala usipime, maana wamepewa mataifa, wamepewa hiyo Kuikanyaga, wa ukanyaga mji mtakatifu miezi 42.
Hiyo usipime, maana wamepewa mataifa kuikanyaga. Kuikanyaga. Ile miezi ya dhiki kuu.
Okay.
42.
Sawa, sawa. Nami nitawaruhusu.
Unajua maana ya mataifa kukanyaga?
Ndio mwalimu wewe.
Si mpinga Kristo ameshaweka chukizo la uharibifu miaka miezi 42 ile.
Ndio.
Kuna wenyewe wanaingia mule sasa.
Wa mataifa wenyewe ingia hekaluni.
Umo hekaluni miezi 42. Umepata picha hapo?
Sawa sawa.
Yaani kwamba anasema
ambao kwa Wayahudi ni chukizo.
Chukizo la uharibifu sasa.
Kwa hiyo chukizo la uharibifu kwanza ni sanamu.
Ni sanamu yenyewe.
Lakini la pili mataifa kuingia kwenye hekalu kuabudu.
Na wenyewe wanaingia humo ndani ndio miezi ile 42. Sio sasa, sio miaka 7 hapo.
Ni miezi Ya mwisho.
ile miaka mitatu na nusu ya mwisho. Wanaingia humo ndani.
Anasema nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Au watatoa unabii siku 1260.
Yaani miezi miaka mitatu na nusu ya mwisho.
Hali wamevikwa magunia. Hao ni ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi.
Ni watu wawili walio
11 mstari wa kwanza hadi 13.
Ni watu wawili waliojazwa Roho Mtakatifu kipindi cha dhiki kuu.
Sawa.
Mungu amewatuma, kazi yao ni kuambia watu msimkubali mpinga Kristo.
Na anasema pia kwamba na moto na mtu akitaka kuwadhuru moto utatoka katika vinywa vyao na kuwaua adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo ipasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
Yaani ndani ya miaka mitatu na nusu ile ya mwisho, ili uhubiri injili nabii uwe katili, sio mchezo.
Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu ili kupiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Hata watakapomaliza ushuhuda wao, mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua.
Mwishoni watauawa, maana ni binadamu hao.
Okay.
Okay. Lakini anasema na mizigo yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena hapo Bwana wao aliposulubiwa, si ndio?
Yeah.
Na watu hao jamaa zao wa kila kabila, lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku tatu, siku tatu unusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Kwa hiyo hawatazikwa wale.
Wale mizeituni miwili watawekwa pale karibu na Golgota.
Sawa sawa.
Unafahamu pale kuna njia panda eh?
Kuna njia panda ya.
Ile inatoka inakwenda maeneo ya Syria, inakwenda mpaka Misri, inakwenda mpaka huku Jordan, unaelewa eh? Wataiweka pale kwa muda wa siku 3 na nusu, hawatazika.
Kwa hiyo anasema na baada ya siku hizo tatu na unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu wale waliowatazama. Watasikia sauti kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku.
Hata huku.
Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama.
Yaani manake ni kwamba watafuka afu wataonekana kabisa wanapanda hivyo, wao wanaondoka zao wanakwenda mbinguni, wakati watajua walishawaweza hao watu ambao wanaipinga serikali.
Anasema na katika saa ile palikuwa na tetemeko juu ya nchi, na sehemu ya kumi ya mji kaanguka. Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbingu.
Sasa unaposema kwamba kifo hakitakuwepo kwa mujibu wa swali lako lile, kwa hiyo inamaanisha wanaosoma Biblia wanasoma tu kamstari kamoja hivi wanaanza kukimbia nako.
Mimi nafikiria pia hawasomi.
Hawasomi kwa sababu si umeona?
Hawasomi.
Yaani kwa sababu tumesoma sura ya 9 inazuia kifo miezi mingapi?
Mitano.
Mitano. Sura ya 11 wanahubiri, wanauawa, wanakwenda mbinguni, watu 5,000 wanafanya, 7,000 wanafanyaje?
Mizeituni miwili wanahubiri, Wanauawa
Wanauawa, wanakufa kawaida kabisa.
Kawaida.
Sasa unawezaje kusema wakati wa dhiki kutakuwa kuna kifo? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwamba tu watu hawasomi maandiko matakatifu. Na kipindi tulicho nacho ni kipindi ambacho watu wanapaswa kusoma sana. Lakini kwa kujibu swali lako, hawa watahubiri Injili, lakini pia kuna malaika watakatifu.
Ndio.
Mmoja amesimama baharini, mguu mmoja nchi kavu, mguu mwingine juu, anawaambia watu msimkubali mpinga Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo injili ya wakati huo itakuwa nyepesi sana. Ni kuambia kwamba this is antichrist. Msimkubali antichrist. Kwa hiyo kutakuwa na watu ambao watakuwa wanafafanua, wanatoa elimu hii ya mambo ya dhiki kuu na mambo ya siku za mwisho. Sasa nimalizie ile issue ya watakatifu au wateule uliokuwa unasema.
Ndio.
Kuna andiko kwenye Warumi inasema bali Israeli wote wataokolewa.
Ndio.
Unalikumbuka?
Sawa sawa.
Yaani Yesu atakapokuja, yeyote Myahudi atakayekutwa kwenye kipindi cha dhiki kile anamsubiri yeye, anaokoka moja kwa moja.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa kipindi hicho Yesu akija, yeyote atakayemkuta ambaye ana namba 666 anaokolewa. Kwa ni wasii tu na hawa watu wenzangu wa mataifa, kwa maana ya non-Jews, watu ambao sio Wayahudi. We ukiona mpinga Kristo amekuja na ana sifa hizi, maana uende utakuwa umeachwa by then. We jambo la maana ni kuhakikisha kwamba umkubali nani?
Yesu.
Yani wanamkataa mpinga Kristo.
Umkatae mpinga Kristo.
Kwa sababu anaonekana waziwazi mpinga Kristo.
Ndio.
Kwa ni kumkataa. Sasa huyu mpinga Kristo atakuwa ni mtawala wa dunia na atakuwa ameanzisha dini moja ya dunia nzima na serikali moja, na atataka yeye aabudiwe. Hiyo ndio issue ya maana.
Kwa hiyo namba 666 hapigwi mtu kiujanja ujanja.
Hapana, kwamba eti mimi saizi natoka hapa naumwa malaria au na surua sijui, naenda hospitali nesi ananidunga sindano eti ndo 666. Huu ni uhuni. Hakuna kitu kama hicho. Kutakuwa na maagano. Unajua maana ya agano? Agano, makubaliano,
makubaliano, kwamba unamkubali au
unamkubali au mkubali. Kama umkubali unakula kisu. Ukikubali unapigwa 666, ndio unaruhusiwa kuuza, unaruhusiwa kununua. Ni makubaliano tena ya kuabudu, ya kiimani,
ya kiimani, si ya kiafya.
Tena nisikilize, kama kuna mtenda miujiza mkuu, miujiza yani kwa maana ya kushawishi. Unajua Injili ya Yohana inasema Yesu alifanya ile miujiza mingi, ila imeandikwa hii michache, so that they may believe, ili watu wapate kufanyaje? Kuamini. Mpinga Kristo naye atakuja, huyu nabii wa uongo atafanya miujiza mikubwa kuliko ile. Lengo watu wafanyaje?
Kuwapoteza wateja.
Waamini. Yani lengo ni kuwafanya waamini. Kwa hiyo inamaanisha kwamba watakaoingia wataingia sio tu kwa sababu wamelazimishwa na utawala, bado pia yule kiongozi wa dini atakuwa na uwezo wa kufanya nini?
Miujiza.
Kwa maelezo haya mwalimu, ni kwamba chanjo ya corona inakosa sifa za wazi za kimaandiko ya kuwa namba 666.
Haina sifa kabisa za kuwa 666. Haina hiyo sifa, haina. Yaani usitishwe, hiyo ni chanjo kama chanjo nyingine. Ila tu niseme kitu kimoja.
Ndio.
Kuna mambo ambayo tunaona ni kama yanafanana fanana na yale yaliyoandikwa kule mbele. Jamani, kumbukeni hiyo namba ni namba ya nini?
Ya kibinadamu.
Ya kibinadamu. Na maandalizi ya mifumo, nazungumzia mifumo ya kibinadamu yenyewe lazima iwepo, lazima iandaliwe. Kwa mfano, unaposema mtu hatauza wala hatanunua, nisikilize kwa makini, hatauza wala hatanunua, inamaanisha dunia yenyewe lazima iaccommodate hiyo hali ya mtu kutouza. Inamaanisha hao wamachinga hao ambao wanauza vitu gengeni hawatakuwepo, mfumo utabadilika.
Mfumo utabadilika.
Ukienda Ulaya sio tu,
Yaani maana yake tunakuwa na kitu kinaitwa cashless ambao Ulaya inatumika kadi.
yes, si kadi. Sasa ile kadi ili iweze kukubali lazima uwe na namba, uwe na chapa. Kwa hiyo inamaanisha hawa machinga lazima wafanyeje? Waondoke
Yaani waingie kwenye mfumo kwamba sasa kama unahitaji nyanya, unahitaji vitunguu, unapoenda sokoni hauna hela kununua keshi, hakuna, haitumiki.
kwenye mfumo. Vitunguu ndio hakuna, haitumiki.
Inatumika ni kadi ya benki ambayo unampa, unachanja, unapewa huduma.
Kadi ya benki.
Nafikiri ambao wameenda Ulaya hiyo ni kitu cha kawaida mpaka sasa.
Ili wanajua ni kitu cha kawaida. Sasa ili isome lazima iwe na nini? Iwe na serial number ambayo ni namba 666.
Iwe sio namba.
Kwa hii ikiwepo leo, huo ni mfumo wa kawaida wa kidunia ambao unafanya kazi, ambao Danieli aliuona, anasema jamani, hizo nyakati za mwisho maarifa yatafanyaje?
Yataongezeka.
Yataongezeka. Ya kimungu kabisa. Wala haina matatizo.
Kwa hiyo haina maana kama maarifa kuongezeka basi maarifa yote ni ya kishetani.
Hapana, maarifa ni ya Mungu hata hivyo, sio ya shetani. Ila shetani kwa sababu ni intelligent, yani shetani ni mwerevu, wanaita. Anasema iwe ni werevu kama nyoka. Yani ni mwerevu.
Kakuta bustani, yeye kachagua mti.
Kachagua mti.
Lakini hakuumba bustani, sio wake.
Sio wake. Sio wake. Kwa hiyo hata haya maarifa atakuja atayakuta ya Mungu, lakini akiyakuta ana chip in na anatumia technology,
Anachomeka humo humo.
anachomeka. Sasa hata sisi watu wa Mungu kama Danieli alisema maarifa atafanyaje?
Yataongezeka.
Yataongezeka. Na sisi tutumie haya maarifa kuhubiri Injili. Na ndio maana leo tuko hapa, kuna watu najua wananisikiliza hawajawahi kuniona na pengine hawana access ya kuweza kuniona, si ndio?
Physically.
Physically kuweza kuonana ni ngumu, lakini haya ni maarifa. Huwezi kusema maarifa haya ni shetani. Haya maarifa ni Mungu. Ila sema shetani naye anatumia hicho hicho kilichopo kufikisha ujumbe wake. Point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba itakapoonekana mifumo ni kama inakwenda kufanana na ile ambayo mpinga Kristo atafanyaje? Ataitumia. Bado hiyo mifumo ni ya kibinadamu, itakuja kuwa ya kipepo mara baada ya shetani kuingia.
Mpenzi mtazamaji, tunapokaribia mwisho wa kipindi chetu, ni kuombe mwalimu utusaidie. Utusaidie kwa kuhitimisha hoja zetu hizi zote kwa kumsaidia mtu, hasa kipindi hiki tulicho nacho. Kwa walio wengi wanatatizwa kwa sababu ni sawasawa na Wayahudi waliokuwepo mwaka 70 AD wakati Jemedari Tito anabomoa hekalu. Ni sawasawa na watu waliokuwepo kipindi cha Adolf Hitler, matukio aliyoyafanya yale wakahusisha na mpinga Kristo na ndiye mpinga Kristo. Vitu vingi ambavyo vimetokea duniani kwa sababu watu wamesema corona na chanjo yake ni namba 666. Kwa maelezo tuliyokuwa nayo, maana yake sio kweli. Na kama sio kweli, kama ambavyo tumeona maandiko kwamba ni vitu ambavyo havina budi kutukia. Je, watu hawa wa Mungu ambao wametishwa kwamba wasichanje kwa sababu hiyo ni namba, unawashauri vipi?
Kwanza nianze kwa kusema yafuatayo kwamba Yesu alishasema kwamba haya mambo hayana budi kutukia. Hayana budi kutukia. Tena kuna kitu ambacho tukisema hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Aliyozungumza pale.
Mathayo 24.
Yes. Kwa hiyo nianze kwa kusema yafuatayo kwamba tumeelezea sifa za mpinga Kristo. Tumesema atakuwa ni mtawala wa dunia nzima peke yake. Kutakuwa na dini moja dunia nzima. Kutakuwa na sarafu moja dunia nzima. Kutakuwa na jeshi moja dunia nzima. One world order. Na ataleta amani ya dunia nzima kwa muda wa miaka 3.5. Katika kipindi hiki cha sasa, kabla hayo hayajaanza, kuna mifumo ya kidunia ambayo inajengwa ambayo mpinga Kristo atakuja kuitumia, lakini mpaka sasa sio ya mpinga Kristo, sio. Kwa maana hiyo leo
Kwa ni mifumo ya kibinadamu, lakini mpinga Kristo kwa sababu naye ni mwanadamu, atakapokuja kupewa uwezo atatumia mifumo hii.
ya kibinadamu, naye ni mwanadamu, atatumia. Ni sawa na Yesu angezaliwa leo au angeanza kuhubiri leo, asingepanda punda.
Asingepanda punda.
Punda wenyewe kwanza hawapo sasa hivi. Inamaanisha sio usafiri sasa hivi, angepanda gari au ndege, umeelewa, kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine.
Sio usafiri, angepanda gari ama ndege,
Sasa je, tusemeje?
na wale singemlazimisha kupanda, yani au kutembea kwa miguu.
Kupanda boti au kutembea kwa miguu kama alivyokuwa anatembea? Asingetembea. Inamaanisha angetumia usafiri uliopo. Hiyo ni mifumo ya nini? Ya kibinadamu. Kwa maana moja au nyingine ni kwamba Yesu leo angetumia ATM card. Asingehitaji kumwajiri Yuda atembee na limfuko pale kila anakokwenda na mashilingi yako mle ndani. Inaleta mzigo bila sababu.
Mwasibu
Mwasibu, au mwasibu mwenyewe anatembea na hela, yani kabisa, yani anatembea na ile mahela.
kwamba kuna nini humo mzee,
Kwamba kuna nini humo mzee? Kwamba leo lazima wangefungua account na manake angekuwa wana kadi ya benki na kadhalika na kadhalika. Sasa hiyo huwezi kusema ni shetani, ni mifumo ya kidunia jinsi ilivyo.
kama ambavyo Yesu alilipa kodi kwa Kaisari.
Alilipa kodi kwa Kaisari kwa sababu siku moja walimjaribu wakasema, bana, hebu tuambie ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Na wakati huo kumbuka, Israeli ilikuwa inatawaliwa na Rumi. Kodi ilikuwa iwasaidii wao kwa sehemu kubwa, inaenda wapi?
Roma.
Inaenda Roma. Kwa walikuwa hawataki. Yesu akasema nipeni sarafu nione. Alivyokwenda kuangalia ile hela, akasema ina sura ya nani? Akasema ni ya Kaisari. Akasema hapana, hiyo ni ya kwake, mpeni.
Vya Kaisari mpeni Kaisari,
Vya Kaisari mpeni Kaisari, na Mungu yaliyo yake.
ya Mungu.
Hoja iliyoko ni kwamba
Kwa hiyo akawaambia waende wavue samaki, wampasue, watoe sarafu, dinari, waende wakamlipe Kaisari kodi.
wavue samaki, wampasue, watoe sarafu ya Kaisari na yenyewe walioikuta mle ndani.
Hakugoma kulipa kodi kwa sababu ni mfumo.
Hakukwepa. Ni mfumo uliopo, hakuweza kukwepa na asingekwepa. Na kama siku ile angesema jamani, sio halali kulipa kodi, huyu ilibidi wamkamate, ni muhaini, wangemwaresti.
Wangemwaresti.
Sasa angefungwa hata kabla ya wakati wake kufika. Kwa hiyo mfumo huwezi kwenda nao kinyume. Kwanza, corona ni ugonjwa
Ni mfumo wa kisayansi,
umetengenezwa na wanasayansi, ni mfumo, huwezi kuukwepa. Chanjo
ni mfumo wa kuidhibiti corona kama ilivyodhibitiwa TB, kisukari, kansa, unachomwa mionzi.
ni mfumo wa kuidhibiti corona. Sasa kama ilivyodhibitiwa TB, kisukari, kansa na vitu vingine kama hivyo. Ndui hii ya Watanzania wengi wana alama zao za ndui, vitu kama hivyo. Hiyo bado ni nini? Ni mifumo. Leo hii haiwezi kuwa namba ya mpinga Kristo, haiwezi kuwa 666 leo hii, ila itakapofika mahali mpinga Kristo kaja, atatumia mifumo hiyo hiyo ili kutekeleza matakwa yake. Labda niulize swali kuanzia hapo. Yaani inamaanisha hatashuka na vitu kutoka mbinguni wala hatatoka na vitu kuzimu. Atakuja atatumia hivi hivi kama ambavyo Yesu
Kwa sababu mpinga Kristo ni mwanadamu
ni mwanadamu,
anayejiita Mungu, tena miaka 3.5 ya mwisho.
Mungu ya mwisho, sio ya kwanza, mfalme wa amani wa kawaida.
Mwanzoni ni mfalme wa amani tu, mtu ambaye hataki vita, hataki nini.
Hataki vita, hataki matatizo, hataki magonjwa, hataki kila kitu anakiweka in place. Na naomba uelewe kitu kingine kimoja, wale wasomi wenzangu wa Biblia watakubaliana na mimi kwamba Yesu alipokuja alihubiri Injili kwa muda mfupi sana, wa miaka 3.5. Kilichomsaidia mpaka ahubiri muda mfupi namna hiyo ni mifumo aliyoikuta. Angezaliwa miaka kama 200 kabla, ingemchukua miaka mingi sana ku accomplish kuhubiri Injili. Lakini alikuja, alizaliwa Kipindi ambacho Roman Empire toka mwaka 64 kabla ya Kristo walianza kutawala. Na jambo la kwanza walilofanya ni kutengeneza barabara. Kwa barabara zikutengenezwa na Wayunani, maana nyuma yao walikuwa wanatawala Wayunani, walitawala Warumi, wakatengeneza barabara. Kwa Yesu alitumia barabara za Waroma walizotengeneza. Kwa hiyo ukisikia ameenda Kaisaria, sio ameenda Kapernaum, sio ameenda Yerusalemu, sio ameenda Jericho, sio umeelewa? Barabara iko very clean kabisa, imetengenezwa, imesindiliwa, iko sawa. Kwa miundombinu ilikuwepo. Kwa hiyo inamaanisha Yesu alitumia nini? Mifumo ya Warumi. Lakini kama haitoshi, kipindi chote cha Yesu hakukuwa na vita. Kuna kitu kinaitwa Pax Romana, amani ya Kirumi.
Pax Romana.
Pax Romana. Rumi ilikuwa na jeshi, ilikuwa na sheria. Hizi sheria zote unazoziona sasa hivi zimetoka Roma. Au wanaziamendi amendi kidogo na kuweka sheria za nchi, lakini zimetoka Roma. Na wao ndio wanaosema sauti ya watu ni sauti ya Mungu, si ndio? Wa Roma kwa maana ya wa Latini. Hoja yangu ni nini? Kulikuwa na amani na hakukuwa na vita, na walikuwa na jeshi kubwa na kali. Ilikuwa mtu akitaka kuleta vita, jeshi la Rumi linamshambulia bila nini? Bila huruma. Na watu wote wakanywea, wakasema bana, hawa watu kushinda nao haifanyaje?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa kukawa na amani. Ndio maana Yesu miaka yake yote ile hakuna vita. Yaani angewahi tu kidogo, angekuja mwaka 165, angezaliwa katikati ya vita. Wakati huo Yuda Matatia na watoto wake akina Yuda Makabayo, mzee Matatia pamoja na watoto wake akina Yuda Makabayo, angekutwa anapigana na Antiochus Epiphanes, ambaye naye alikuwa ameingiza naye sanamu la Mungu wake Zeu hekaluni, kwenye hekalu la Wayahudi. Kwa wakawa wanapigana mule vita, vurugu, wanapigana huku na kule mpaka wakamngoa. Sasa walipomngoa wakawa wanajitawala wenyewe, na utawala ulikuwa dhaifu, wakawa wanaendelea kushambuliwa na mataifa mengine, asingeweza.
Mengi.
So natuzungumzia habari ya mfumo, lakini kama haitoshi, wakati huo nchi ilikuwa inatumia lugha moja. Lugha iliyokuwa inatambulika, ukiacha na wale Wayahudi ambao walikuwa wanaongea Kiaramaiki na Kiebrania, lugha iliyokuwa inatambulika kama lugha ya taifa ni Kiyunani, Koine Greek, ndio ilikuwa kama Kiingereza chetu cha sasa. Kwa hiyo ilikuwa ile mtu yote unayemkuta duniani unafanyaje? Unaongea naye. Huko nyuma kabla ya Koine Greek, kabla ya Alexander the Great, kulikuwa hakuna nini? Hakuna Kiyunani. Kwa ilikuwa mawasiliano ni magumu sana. Yaani kulikuwa na vilugha vidogo vidogo ambavyo kila watu wanaongea lugha yao. Ninachotaka kusema, hali kadhalika mpinga Kristo akija atatumia mfumo uliopo.
Opo.
Maana atatumia lugha iliyopo, atatumia teknolojia iliyopo, atatumia, umeelewa, sayansi iliyopo, mabaraza yaliyopo, sayansi iliyopo, majeshi yaliyopo.
Mabaraza yaliyopo, sayansi iliyopo, majeshi yaliyopo,
Maana hata kuja na majeshi kutoka mbinguni au kutoka kuzimu, atatumia majeshi hayo, ila ataweka agano. Manake atachukua majeshi yote na viongozi wao, si ndio?
kama unavyoona NATO
NATO watafanya makubaliano, hayo makubaliano ili wawe na jeshi moja ambao yeye atafanyaje? Atalicontrol. Kwa hiyo inamaanisha kumbe utawala ni huo huo uliopo, yeye atakuja kuutumia. Kwa hiyo leo hii ikitokea haya mambo yasikutishe, kwa sababu ni mfumo. Kwa chanjo ya corona iko kwenye mfumo, na kwa leo haiwezi kuwa 666. Leo ni chanjo. Kwa mtu akitaka kuacha kuchanja kwa sababu zake mwenyewe aache, lakini kama ni kwa sababu za kiimani, mimi namsihi aende akachanje saizi, kama hofu yake ni kwa sababu ya nini? Ya imani, kwamba 666 hakuna 66 hapa.
ya imani kwamba ni namba.
Na hata mtu anayekuja mwenyewe akakuchanja akakwambia mimi nakuchanja hii ni 666, ile inakudunga yule, akasema ni sita, muuni tu huyu, hamna kitu hapo, naye ni mbabaishaji tu. We chukua chanjo yako, fanyaje? Ondoka. Sina interest yoyote ya watu kuchanjwa au kutochanjwa, lakini hoja yangu ni kwamba wasidanganywe watu kwa kutumia nini?
Biblia.
Biblia.
Haya mambo hayana budi kuja.
Haya mambo hayana budi kuja. Na mimi nikusii, usishangae baada ya corona kupita utakuja ugonjwa mwingine.
Hey.
Ni kawaida, hayana budi kuja. Utakuja ugonjwa mwingine na wenyewe watu wataanza kujengea hoja tena, kama walivyojengea ukimwi. Wamehubiri habari ya ukimwi imepita, sasa hivi wamekuja corona inapita, watakuja ugonjwa mwingine itapita. Jamani tuhubiri Biblia ambayo neno la Mungu lenyewe alifanyaje?
Kuna kipindi miaka ya nyuma wakati imetengenezwa noti nafikiri ya shilingi 20 ikawekwa chui.
Halibadiliki. Yes.
Watu walimhubiri chui yule kwamba ni chui yule ambaye anatajwa kwenye kitabu cha Daniel. Sio, kumbuka?
Nakumbuka.
Juu kuna chui pale.
Kwa hiyo yule chui ndo ametajwa kwenye kitabu cha
Yaani wakawa wanahubiri hivyo. Sio kwa sababu watu wana upungufu wa maarifa haya.
Wanaamini.
Napata shida kidogo, yani sielewi nini tutafanya. Nilikuwa namwambia mwalimu mwenzangu mmoja mkongwe kuliko mimi wa mambo haya kwamba kama ananiangalia atakuwa anatambua kwamba umehubiri miaka mingi haya mambo, umefundisha sana, lakini naona bado jamii haijafanyaje, haijaelewa, au labda umefundisha kwa sehemu ndogo, yani kipande cha watu waliopokea ni kidogo kuliko kilichopaswa kupokea.
Na nafikiri mwalimu, jambo moja nafikiri ambalo watu hawajaelewa, wanafikiria mpinga Kristo anakuja kama shetani.
Hapana, ni mtu. Ni mtu na atazaliwa.
Yaani hofu yao ni kwamba anakuja labda kama mvamizi. Yeye anakuja kama mfalme wa amani, mtawala, mtu mzuri.
Mtawala. Sasa nilikuwa nataka nizungumzie habari hiyo ya chui unayozungumza. Jamani, hii vitabu hivi, hii Biblia, usisome tu andiko moja hapo kaanza kukimbia na utaleta matatizo kwenye jamii. Yule chui aliyetajwa pale kwenye hiyo Biblia, wala yuko chui peke yake. Pale kuna wanyama wangapi? Wanyama wanne. Umeelewa? Na uzuri kitabu cha Danieli kila kilipotaja mafumbo, soma chini yake amefafanua. Yaani Danieli aliona maono, yale maono yeye mwenyewe hakufanyaje? Hakuyaelewa. Kwa alimuuliza aliyeona maono kwamba haya maono manake nini?
Nini?
Pale chini amefafanua, anamwambia mnyama wa kwanza ni simba. Huyo simba ni utawala wa Babeli. Umeelewa? Baada ya Babeli huu ufalme utaondoka, utakuja ufalme wa pili ni dubu. Huyo dubu ni utawala wapi? Wa Wamedi na Wajemi. Baada ya dubu utakuja utawala wa chui. Huu utawala wa chui ni nani? Huu utawala wa chui anasema ni Wayunani. Baada ya chui utakuja utawala wenye kutisha, mnyama mwenye sura mbaya, mnyama mwenye kutisha. Huyo ni nani? Ni Rumi. Dola ya Rumi itakuja wakati haijaja bado.
Ambaye nusu udongo nusu
Nusu udongo nusu chuma kwenye ile sanamu ya Nebukadneza. Huyo hiyo ni Rumi. Lakini huyu anaonekana ana pembe ngapi? 10. Huyo mnyama mwenye kutisha.
Ambayo sasa nimesikia mtu mmoja anaihusisha na Umoja wa Mataifa, sijui ni vitu kama hivyo, yani
Kwa maana ya huyo mnyama wa Rumi.
huyo mwenye pembe ngapi? Pembe
Sasa yani pale hoja yake ni kwamba mnyama wa kawaida ni Rumi, si ndio?
ndio.
Pembe zake ni ngapi? Ni 10. Katika zile pembe 10 inamaanisha kwamba ni ile Rumi itakayokuja kufanyaje? Kufufuka huko mbele.
Ndio
Itaungwa mkono na mataifa 10 ya Ulaya Magharibi. Nayo mataifa ndiyo ambayo yalikuwa inaitwa dola ya Rumi.
kipindi hicho
Kipindi hicho ilikuwa dola ya Rumi moja. Saizi yani mnyama mmoja dola ya Rumi, lakini huku pembe ngapi?
10
10. Inamaanisha itakapokuja kufufuka itafufuka wakati huyu mnyama aligawanyika gawanyika. Kwa kuna Uingereza, kuna Spain, kuna Ufaransa, kuna Ujerumani.
pande,
Yaani ninapotaja sio nabahatisha, ndio mataifa yenyewe ya Roma ya zamani. Italia na yenyewe iko humo ndani. Unaona?
ndio ndio
Ubelgiji iko humo ndani. Yaani hayo ndio mataifa, ndio zile pembe ngapi?
10
Pembe 10. Ni ile Roma ya zamani inafufuka sasa. Sasa ikifufuka hamna Uingereza pale, hamna Spain, hakuna Ujerumani, hakuna Italy. Inaungana sasa, ndio Rumi iliyofanyaje?
iliyofuka ambaye itamtoa sasa
Iliyofuka. Mpinga Kristo anatokea hapo kwenye dola ya Rumi.
Antichrist.
Sasa ukianza kusema eti chui huyu hapa ndo si ndo mpinga Kristo, yani ni vitu ambavyo havipo. Yani Biblia yenyewe nimekuambia kwenye hermeneutics, kanuni ya kutafsiri maandiko, kuna kitu kinaitwa muktadha, kwamba unasoma juu kuna maono, katikati Danieli anauliza maana, mwishoni maana inafanyaje? Inafafanuliwa humo humo kwenye Biblia. Iko wazi. Sasa mimi sielewi kwamba kwa nini mtu anasoma tu kipande kimoja pale anazokimbia nacho. Mimi nadhani hii elimu labda kwanza nashukuru tena kwa kunialika kwenye kipindi hiki, ni kipindi kizuri. Natoa elimu kwa jamii ya watu wa Mungu na wako wengi watakaookolewa na kuponywa kutokana na mafundisho haya. Nafikiri ufanyike utaratibu tuone kwa jinsi gani tunaweza tukawafikia watu wengi zaidi ili waweze kupata haya maarifa. Kwa sababu uzuri ni kwamba Mungu anaponipa ualimu hanipi kwa ajili yangu mwenyewe.
Kwa hiyo tukubaliane mwalimu kwamba chanjo ya corona sio namba 666.
Yes. Sio namba 666. Sio namba 666.
Kwa ndugu mtazamaji, sisi tumetumia muda, tumeanzia mbali kwa lengo la kwamba mtu yoyote asikudanganye.
Yeah.
Biblia ipo, maandiko yapo. Kwa vipindi hiki ni kirefu, lakini tutakuwa na kipindi sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Lengo usikilize uelimike, sio kutukana. Sikiliza uelimike. Hatukwenda sana kwa kuandika vipengele vya maandiko, tumepiga summary ya kueleweka.
Lakini bado tuna vitabu tumeandika na bado tunaandika katika lugha nyepesi ili kila mmoja aweze kuelewa.
Yeah.
Lakini lililo kubwa, haya mambo ambayo mnatishwa nayo, Biblia inasema hayana budi kutukia. Na kama yametukia, maadamu sio mwisho, majibu yake yapo. Na majibu kama yapo, tembea na jibu, usitembee na tukio. Kwa nikuombe mtazamaji wetu uendelee kutufuatilia kwa vipindi vingine kadha wa kadha, na nafikiri kipindi kitakachofuata tutakuja kufundisha kwa habari za hii mifumo inayoandaliwa kwa ajili ya maandalizi ya kuja kwake mpinga Kristo. Labda na nyinyi tukiiweka wazi,
Sababu kuna watu wanaiogopa na wakati ipo, na Yesu alipokuja aliitumia, na mpinga Kristo akija atatumia, na si tuko hapa.
wanaiogopa. Alitumia.
Sasa huwezi kuiogopa hiyo mifumo. Nafikiri nalo jambo la maana kuja kuizungumzia hiyo mifumo ya kidunia iliyopo.
Ile mifumo ile ambayo mwanadamu wa kawaida unaitumia, siku atakapokuja mpinga Kristo hii aitumie, anaipa namba 666.
Yes. Ni namba ya kibinadamu.
Namba ya kibinadamu sasa inapewa nguvu ya kishetani, inakuwa ni namba ya kishetani.
Yeah. Ya kishetani.
Kutoka kwenye namba ya kibinadamu inakuwa namba ya kishetani.
Inakuwa ya kishetani. Na mpinga Kristo mwenyewe kumbuka ni binadamu, ila amepewa ushetani.
Itakapo alipewa shetani.
Yes.
Maana yake ili itumike ile sasa ambapo sasa wanakuambia bwana utafika kwenye mlango na kufunguka wenyewe, na sijui kama ni kweli mlango utafunguka wenyewe, lakini ile microchip. Sio kuongelea habari ya microchip ambayo labda ni sana kutoa remote kwenye TV. Sio kama microchip.
Unajua ya mambo ya mlango kufunguka yenyewe yalikuwa yanazungumza sana huko zamani, ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Lakini unashindwa kujua kwamba milango ya siku hizi, yani uhitaji kufungua, inafunguka yenyewe, ina sensor.
Hata tuna gari ambalo tena utumii funguo, unaweka una switch kwa kidole.
Ufunguo utumii funguo, ina sensor. Ni kawaida, ina sense vitu.
Leo una simu unaweka password.
Unaweka password, ina sensor.
Ina sensa au kidole. Nimeenda, tunakwenda, unapita airport, unatambuliwa kutokana na alama za kwenye macho.
Ndio.
Sayansi imebadilika.
Imebadilika sana, imebadilika sana ya.
Unapigwa picha kwenye macho, unapita, wanatambua ni yeye.
Kwenye macho unapita. Ni yeye ndio.
Haya, unachukua passport ya sasa moja kwa moja dunia nzima
Ya kile elektroniki.
wanakutambua.
Wanakutambua ya.
Sasa mtu anasema kwamba ukipigwa nini kwamba kitendo cha kupata chanjo ukaingia kwenye data ya dunia, basi unakuwa umejisajili kwa mpinga Kristo.
Mbona umeshaweka fingerprint pale? Fingerprint ya kwako wewe iko peke yako dunia nzima, haifanani.
Unique.
Na iko pale kwenye database.
Ndio sasa mtu anayekataa ana passport ya Tanzania anaitumia ya electronic ambayo dunia nzima inamtambua.
Ya kielektroniki. Ambayo umeweka alama ya mdole. Inatambua ndio.
Ndio maana ukifika watu hawashughuliki tu passport yako, wanachanja. Wakichanja unaonekana.
Unaonekana.
Tena nchi zote ulizotembelea zinaanza kutiririka hivi.
Zinakuja ya.
Mfumo.
Nafikiri inabidi kuizungumzia mifumo pia.
Tuje tuzungumzie mfumo.
Mifumo ili watu waelewe hii mifumo imekakaje.
Imekakaaje? Je, waogope mifumo? Warudi kwenye analog wakae nyumbani?
Wakae nyumbani.
Watakufa. Kwa hiyo mwalimu, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Nikushukuru na ndugu wa Tanzania, sisi lengo letu ni kutoa elimu ya kiroho, lakini pia na kuongea vitu ambavyo Mungu ametusaidia tunavielewa, ili kutofanya mtu akaiona imani kama zigo kubwa.
Asante.
Kwa sababu kuna mahali ambapo unahitaji kurelax, unahitaji utembee kawaida kabisa kwamba huyu ni punda, nimempanda punda ananipeleka Misri, au nimepanda ngamia.
Yeah.
Unajua ngamia zamani si ndio ilikuwa kama mabasi, kama magari ya mizigo.
Aya ya. Magari ya mizigo, mizigo ya ngamia.
Ilikuwa ni ngamia. Unajua pale ukisoma Ayubu unamuona alikuwa na ngamia. Ayubu alikuwa anamiliki transportation kama lori.
Kama malori yanayopeleka mizigo nchi za nje.
Ukisikia ngamia 7,000 maana yake ni malori 7,000 alikuwa nayo ya kubeba mizigo.
7,000.
Zamani kubeba mizigo walitumia ngamia.
Yeah.
Kwa hiyo ukitaka usome habari za kwamba Ayubu alikuwa na magari ndio tajiri, umepotea.
Yeah.
Kwa hiyo tutaeleza mifumo. Na vitu tukianza kina Ayubu, mfumo ulikuwa ni ngamia, kutoka ngamia tukaja kwa Selemani alikuwa na meli, mfumo.
Yeah.
Si ndio?
Mfumo, mifumo.
Akamiliki merikebu.
Merikebu. Sawa, mifumo.
Mifumo ile. Tukija na mifumo kuanzia kule polepole tutakuja mpaka hapa tulipo, utauona mfumo ni jambo la kawaida, huna sababu ya kukataa mfumo.
Mpaka hapa. Alafu kwenye hiyo mifumo, unajua wakati sarafu inaanza, watu walikataa kwa sababu walikuwa wamezoea barter trade. Yaani wanabadilishana kuku na mbuzi, kuku watano, mbuzi mmoja, si umeelewa?
Ndio.
Kuku na mahindi, yani mfumo ule wa biashara ya kubadilishana vitu.
Ilipokuja hela wakasema hey, mpinga Kristo tayari huyu ameshaingia.
Kashaingia yeye.
Hii hela ilipoingia hii sarafu ameshaingia. Wameenda baadaye wakazoea. Kwa wakaona kitu cha kawaida. Kwa hiyo huwa kila kitu kipya kinachoingia.
Kwa sasa hivi tutakwenda kutoka kwenye cash tunaingia cashless.
Yes. Cashless.
Baada ya kubeba kutembea na hela unatembea na kadi.
Na hiyo nayo atasema mpinga Kristo.
Na baadaye kadi wenyewe wanataka kuitia kwenye chipu.
Ndio.
Kwa baada ya kubeba mapochi umebebelea, wewe ukifika unaweka mkono wako inakwenda.
Mapochi mengi na zile kadi. Inakwenda.
Kama ambavyo unaweka kidole leo kwenye simu, simu yake inafunguka.
Inafunguka ya.
Endelea kuungana nasi katika vipindi mbalimbali vitakavyoendelea kukujia, na kama una maswali, una maoni, basi usiache, tumia namba hizo na email hizo ambazo tumeziandika kwenye hicho kipindi. Mungu awabariki sana. Amina, amina. Asante mwalimu.
Amina. Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.